Ehe.
Yeah.
Cavani.
Mhm.
Zamani sana kipindi ambacho tunatafuta tutokee niko gani, nilikuwa nachezaga sana mpira.
Mm.
Nilikuwa striker mmoja mbaya sana. Kwa hiyo akawa kuna kijana mwingine anaitwa Cavani, pia ni mchezaji wa mpira. Kwa hiyo the way mimi nilivyokuwa na play nacheza nilikuwa wananifananisha kama Cavani. Kwa hiyo nikamfuatilia Cavani nikaona sio mtu mbaya, anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikamchukua lile jina Edinson Cavani.
Yule mchezaji anaitwa nani Cavani sio? Yeah, Edinson Cavani.
Mm.
Yeah.
Kumbe jina umelipata pale. Mpira bado upo?
Yeah. Upo.
Hamna mpira. Nilikuona kwenye Bonanza siku zile Tabata unarukaruka tu.
Oya, wananikaba watatu watatu, angeniua.
Hata mashuti upigi. Inakuaje Cavani?
Poa bro, mambo vipi?
Mama anasema Shemela anasemaje?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Maisha ya ndoa unaonaje?
Mazuri, yana changamoto zake lakini zinatatuka.
Na kazi zetu hizi na kazi unazofanya hizi nini kutoka kurudi huku na huku.
Uzuri ambaye niko naye pia ni mmoja, naye ni anafanya hizo vitu, kwa hiyo anaelewa.
DJ.
Sio DJ lakini
Sio DJ ni
Mm.
ni mtu wa entertainment, kwa anaelewa.
okay. Yupo katika tasnia ile ile tu.
Yeah.
Anajua mchongo mzima ambavyo unaenda, au sio?
Yeah.
Game ya DJ sasa hivi unaonaje kibongo bongo inakuwa inaendaje ukiwa kama DJ?
Imekuwa sana tena sana.
Okay. Yeah.
Iko katika sehemu fulani nzuri sana.
Okay.
Yeah, tofauti na wenzetu kidogo ambao tuliwakuta.
Okay.
Yeah, sasa hivi teknolojia zimekuwa kubwa.
Yeah.
Sasa hatupati shida sana kama wao walivyokuwa wanapata zamani.
Yeah.
Yeah.
Mnalipwa vizuri. Siku moja ukaenda sehemu mpaka milioni unaweza ukavuta sehemu.
Vimeo vingi.
DJ wa zamani wamepata shida sana.
Yeah, wamepata shida kwa wakati wao lakini na sisi tuna shida zetu kwa wakati wetu. Kwa kila mtu wana yeah.
Okay. Kila mtu anapitia changamoto yake na mikiki mikiki.
Okay. Sasa DJ Cavani ameamua kuingia kwenye game ya mziki rasmi. Nataka kufahamu ni rasmi sasa hivi ama kuna muda ambao ulianza before huwa sasa?
Nilianza mwaka 2017.
Mhm.
Yeah, mpaka sasa hivi na track 4 ambazo ni release, hii ikiwa ni ya 4 ambayo nimeleta leo hapa.
Mhm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kitu gani sasa kilikufanya mpaka ukaingia kwenye music hivyo?
Kikubwa ambacho kimenifanya kuingia huku ni mshikaji wangu mwanangu wa
Mm.
Okay.
karibu sana ambaye niko naye muda mwingi, pia ni mwanamuziki Joe Maker, kama unamfahamu.
Mhm. Yes.
Yeah, kwa yeye wa
Wa Morogoro.
Mm.
Morogoro, MKMB, mji kasoro maji.
Yeah.
Mhm. Maji ya blue.
Yeah, kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wamechangia kwa ukubwa sana mimi kuingia huku.
Okay.
Yeah.
Na umeingia unaimba ama umeingia kama wanaofanya kina DJ Khaled, kwamba unachukua wasanii
DJ Khaled. Mhm.
Yeah.
wao wanatengeneza ngoma alafu unataja jina lako tu DJ Cavani.
Yeah.
Mhm.
Mimi nafanya tu intro na outro, nachukua tu kama napata beat kali,
Mhm.
Okay.
najua tu bwana hapa nikimtafuta H mzazi atapita sehemu fulani, nikimtafuta mtu fulani atafanya kitu fulani.
Yeah. Okay.
Lakini mimi sio mwimbaji.
Okay. Kwa hiyo kwenye hizo club zako ambazo unaendaga kupiga, labda ushawahi kuchomekea, ni kuforce kuchomekea ngoma yako hata kama haiko kwenye hiyo tempo, kwa sababu tu ni DJ na pale ni club, watu wapo wanataka ngoma yako waisikie.
Yeah. Yeah.
Ushawahi kuforce kitu kama hicho?
Hapana.
Mm.
Alafu kikubwa ambacho watu wengi hawajui, mimi sikumbuki mara mwisho nimecheza nyimbo yangu lini. Huwa najistukia sana nikiplay nyimbo yangu.
Unaona bora ikipigwa na mwingine ndio imehit.
Kwa nini sasa?
Yeah, yani huwaga najistukia sana nikicheza ngoma zangu. Yaani sijuagi kwa nini lakini najitahidi sana. Huwa nacheza, sio kama sichezi kabisa, lakini nacheza lakini najistukia.
Mm.
Unajua mfano ukoje Cavani?
Yeah.
Mm.
Yaani sasa unaenda kwenye kioo sasa unajiangalia kwenye kioo. Afu sasa mimi handsome au mimi beautiful.
Yeah.
Alafu kumbe si.
Au unajiibia mwenyewe sasa kuna mtu anajiona mbaya. Sababu hapo KG ukimuuliza anakuambia handsome.
Kioo hakidanganyi mama.
KG ukimuuliza hapo anakuambia handsome kwa sababu si anajiangalia kioo akidanganyi, ila kitu kizuri mtu akusifia ni upite sehemu watu wasema yule mkaka mzuri au yule mdada mzuri, yani una feel
Yeah. Yeah. Sure. Okay.
Mm.
hivyo yani. Yeah, something like that.
Okay.
Nataka kufahamu hao wasanii ambao unakuwa unawashirikisha unawalipa ama kishikaji tu kwa sababu Cavani ni DJ nini?
Siwalipi ile malipo ambao wanatakiwa kulipwa, lakini kishikaji tu tunatoana wenyewe tunaongea, lakini kama kuna malipo baadaye yataingia katika ile kazi yetu, tuna asilimia pia tunagawana katika zile kazi.
Okay. Okay. Unagawana. Malengo kwenye hiki unachokifanya ni nini? Una target gani?
Malengo yangu mimi ni kufika sehemu fulani ambayo ma DJs wengine ambao wanafanya wamefika.
Okay.
Kama unaangalia Nigeria kina DJ Spino, au Marekani DJ Khaled nani,
Mhm.
Okay.
South Africa kina DJ wengine Maphorisa nani. Kwa ufike sehemu fulani DJ unaweza kufanya show zako sehemu yoyote dunia nzima na
Yeah.
Mm.
ukawa na backup yako nzuri ya wasanii wako au hata DJs wenzako, lakini ukafanya tu kitu chako mwenyewe, umesimama kama DJ mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Okay. Ushawahi kutamani kuwa member of Pro24 DJs?
Yeah, why not?
Nini kilikufanya sasa utamani? Na kwa nini huja kuwepo?
Sijakuwepo nahisi kwa sababu labda sijaamua tu kuwepo. Nikiamua kuwepo, nikifuata taratibu zao, nahisi Pro24 haikatai mtu yoyote.
Yeah.
Kama una uwezo fulani wa kufanya kitu kizuri, why usijiunge na Pro24? Kwa sababu mimi pia natamani kuwa pro na ni pro. Kwa hiyo ukiwa Pro24 unaendelea kuwa pro.
Yani professional, yani mchungulie, yani ajue kabisa ni ma professional.
Yeah.
Hata kwa mimi sijui kama ni
Na unaweza usijue kile kirefu labda.
Yeah.
Professional DJ.
professional DJs.
Ah,
Ah, yeah.
okay.
Yeah.
Cavani tunaona anapiga tu club, anapiga wapi? Cavani tutarajie tumsikie Cavani anakuja na kipindi chake cha TV labda, kipindi cha radio, kuna media nyingi kubwa hapa kibongo bongo na jina. Hujawahi kufikiria kutaka kupiga kwenye media pia? Au vimeo vinalipa kuliko?
No, nimeshawahi kufikiria na nimeshawahi kufanya pia, ila kwa sasa hivi kuna marekebisho hiyo sehemu ambayo nilikuwa nafanya.
Yeah. Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo ndo nasubiria wakimaliza marekebisho tutaitana, tutakaa chini na process zingine zitaendelea.
Zitaendelea.
Yeah.
Okay.
Hii ni kazi yako ya ngapi toka uanze kuachia hizi ngoma zako?
Ya nne.
Ah, okay, ya nne.
Yeah. Ya kwanza nilifanya na Joe Maker inaitwa Mikono.
Okay.
Ya pili nikafanya na Mario, Money Central Zone, Ibranation pamoja na Salmin Swag inaitwa Champion.
Hii
Hii nimefanya na Shebi Medicine inaitwa International Love, production yake S2 Keys, mastering amefanya Mocco Genius.
anaitwa Shebi?
Shebi Medicine.
Shebi Magazine.
Medicine,
Medicine.
Medicine.
dawa.
Ah, medicine.
Medicine.
Yeah.
Alivyohitaji umehitaji kina nini sana?
Medicine.
Kiblaza man, yani
Medicine.
Yeah, unajua humu ndani hali ya hewa kidogo.
medicine, medicine. Unyamwezi.
Hali ya hewa humu bwana.
Inafanya ulimi usiteleze.
Yaani umerelax.
Yeah! Lazima kidogo, yani unahisi, yani unahisi kama uko Marekani vile ama uko Canada Toronto, yani medicine, unajua.
Big shout out kwenu bwana. Bwana. Hongereni sana, ofisi zenu kali sana wanangu. Yaani mmetisha sana.
Big time mwanetu.
Yeah.
Big time. Cheers kidogo mwana. Shushia na maji kidogo.
Bwana, kama muone hapa tunagonga chairs na hizi glasses zimeandikwa Pro24 DJs.
Tujoin jamani. Sasa mbona mimi glasi haiendi? Ah.
KG vipi leo nataka?
Ah, huyo ajui atakiwa.
Yuko mbali, mwacheni.
Unajua wasukuma cheers zao mwanangu. Sasa akakumwagia maji unaokunywa yote kwa sababu wanakandamiza.
Alafu sorry kidogo.
Ah, eh?
Mimi zamani nilikuwa nikiambiwa ukigonga cheers usiweke chini unywe.
Okay.
Sasa hapa nimegonga afu nimeweka.
Unasema mimi?
Sasa nataka niulize kwa nini?
Ah.
Yeye unaweza kujua kwa nini?
Kwa sababu
Sasa mimi watu kibao sana kwa sababu si ni ishara wanasema sio ya upendo si nini, kwa lazima show love.
Ah, kwa ukiweka chini upendo kuna
ameuliza hivi, ni kwa nini kaweka chini?
Ah, kataka kujua.
Ndio umeniuliza mimi.
yeah.
Ah.
Kwa sababu sio desturi yako.
So desturi afu ni kama yani kama unakuwa yani anyway, ngoja niweke sawa.
Yaani sio desturi yetu. Yes.
Yani ni kwamba cheers ni ishara kama ni love.
Tumekubaliana.
Love. Sasa ile love wewe ukipotezea hii maana kama umeipotezea. Yaani sasa umenisalimia sijakujibu.
Ah, sawa.
Mambo vipi mzazi?
Alafu boy kali.
Lakini hiyo sio tamaduni yetu. Ya cheers.
Umeona sisi tunagonga alafu tunaenda. Umeelewa vizuri?
Yeah.
I don't know, Cavani, tuitambulishe joint kwa Tanzania waweze kusikiliza kutoka kwako right now.
Yo, it's a rude boy Migana Phenomenal Realistic Badman DJ Cavani ndani ya Pro24 au vipi bana? Kwa mara ya kwanza unaenda kuisikiliza ngoma yangu mpya kabisa ambayo nimemshirikisha Shebi Medicine. Ngoma inaitwa International Love, production yake S2 Keys, mastering yake Mocco Genius. Pia video imetoka pia ipo katika YouTube channel yangu DJ Cavani, directed by Director Eddie.
Okay.
Enjoy the music, yeah.
Okay. Bwana, tunasikiliza joint mpya right now ya DJ Cavani.
International love.
Kuna ngazi ya kitongoji alafu kuna ile International Love. Sasa hii ambayo umetoka kuisikiliza ni International Love, project ya kwake DJ Cavani akiwa ameimba mundani Shebi Medicine, bonge moja la track.
Nimependa hiyo, kuna mapenzi ya kijiji.
Wewe una kitongoji au una International Love? Ndugu yangu, International Love wanapanda pipa nini, wanaenda wapi, wanakuwa hivyo, yani mapenzi fulani la kimataifa lile.
Mimi. Haya bana.
Amna no, mnaweza msipande pipa lakini penzi lenu likawa lina hadhi ya kimataifa.
Yes.
Yaani likawa lina hadhi fulani hivi ambayo iko vizuri zaidi, iko vyedi, watoto wa Kisambaa anasema.
Hatari sana. Iko vyedi. Very true.
Au sio? Huo ndio mpango mzima. Bwana, tumesikiliza joint.
Yeah.
Umesema mchongo mzima uko YouTube pale.
Yeah, mchongo mzima uko YouTube. Waingie tu katika Instagram account yangu DJ Cavani, kuna link pale.
Kuna maandishi ya blue. Ukibonyeza tu pale anakupeleka moja kwa moja YouTube.
Okay.
Pia wasisahau kusubscribe.
So okay.
Alright. Sasa mimi nina kaswali ya kaka Kizushi kwamba club tunajua kuna kutokeaga vitu vingi sana kwa wale ambao wanaendaga sana club.
Yeah, okay.
Nafikiri mnanielewa na wewe mwenyewe pia unanielewa. Nataka kufahamu ni tukio gani ambalo ulishawahi kukutana nalo huwezi kulisahau kabisa wakati unapiga mziki huko club.
Yeah. Tukio ambalo siwezi kulisahau.
Mm.
No, kuna siku nilikuwa napiga muda kidogo Bilkana zilikuwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna dada akawa amekuja, ni mgeni yule dada. Kwa hiyo mimi kabla ya mimi huwa nachelewa kidogo kupiga. Napiga mida fulani ile ambayo night kali.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo sasa kama muda wangu wa kupiga bado huwa tuna chill zangu sehemu labda nje hivi nasikilizia.
Mm.
Kwa hiyo sasa yule dada alivyokuja kamsalimia hivi nini, akachuna nini, unajua zile masista du.
Mm. Mm. Ajui kama wewe DJ nini?
Akachuna zile fresh haina no.
Ah.
Ilifika time yangu mimi nikaingia zangu nikabooth pale nikafanya mambo yangu.
Mm.
Sasa akawa amekuja sasa ana shida na yeye ya kitu chake.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Akaniangalia. Hapo ndo ulinisalimia kule nje. Nikamwambia hamna, sio mimi, ni pacha wangu.
Mm. Mm. Mm.
Bana nina shida ya kitu fulani kitu fulani. Nikamwambia haina noma.
Mm.
Nikampa shida yake ambayo alikuwa anataka track fulani, nikamplay fresh.
Mm.
Sasa yule dada bana alikuwa anakunywa bila kiwango.
Mm.
Mm.
Ovyo ovyo.
Ovyo ovyo.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku akakosa hata yeye kujistiri. Kwa akawa anatafuta mtu amrudishe wapi?
Okay.
Nyumbani.
Okay.
Akawa hataki mtu mwingine yote, ataka mimi nimrudishe.
Ah. Embe dodo, embe dodo limelala mchangani.
Endelea. Uh-huh.
Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Sasa yule muuza supu bahati nzuri alikuwa ameshakunywa supu nyingi sana.
Ah, okay.
Kwa sasa mimi ikawa ngumu kidogo kwangu
Mm.
Ah.
kukubaliana na kile kitu.
Mhm.
Ah.
Kwa sasa kilichotokea dada akawa tu analia.
Okay.
Mpaka tunafunga club saa 12 hataki kuondoka, hataki kwenda kokote.
Mm.
Anataka tu bwana aondoke na Cavani amrudishe kwake.
Mm.
Okay.
Yeah.
Wakati huo kwake upafahamu.
Wakati huo kwake sipafahamu,
Mm.
Mm.
lakini hataki kwake, anataka nimpeleke kwangu.
Jamani, dodo kwenye mnazi.
Sasa vitu kama hivyo muda ilikuwa bado, lakini sasa akuingia vile kwa alikuwa ni dada tu wa kawaida mzuri tu.
Kama si ulikuwa hujaoa bado fresh, muda mrefu. Alikuwa mzuri au wa kawaida tu? Ana nini maini nini?
Lakini tu kitu kidogo kile ambacho alifanya mwanzo mimi kwangu kidogo kilikuwa kinaletea shida kwamba mimi nilikusalimia alafu ukaniletea dharau.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ushanijua mimi ni nani, ndio unakuja na wewe unataka shida zako.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kile kitu kilinishangaza afu kilinichekesha sana baadaye.
Kwa hiyo hukumpeleka.
Sikumpeleka.
Ikawaje sasa akaondoka mwenyewe?
Uongozi ulimpeleka. Kwa sababu pale nje kulikuwa na taxi drivers wengi,
Mm.
Okay.
wakamchukua usafiri wakampeleka.
Okay.
Yeah.
Mm.
Nice.
Lakini kesho yake pia akaja akaomba samahani. Yeah. Lakini mpaka sasa hivi ni rafiki yangu mzuri tu.
Okay.
Yeah.
Ndio maana huwezi kusahau pia.
Yeah.
Okay, cha mwisho cha kumalizia cha kuambia Watanzania.
Kabla cha kumalizia cha kuambia Watanzania, kuna wasanii wengi wa Bongo Flava hapo.
Mm.
Nataka uniambie kwamba kati ya Diamond, Alikiba na Harmonize, si ndo majanti wetu hao? Ungeambiwa wewe uwe DJ wa msanii mmoja, ungechagua uwe DJ wa nani?
Katika hao watatu.
Hao ndo wasanii wetu wa sasa hivi kibongo bongo ambao giant, yeah.
My giant.
Inategemea sasa hapo hatuwezi kusema mtu fulani alafu kumbe ukute yule mtu ambaye unamchagua wewe deal yake ni ndogo kuliko yule ambaye unamchagua.
Ndo nimekuambia achana na deal, achana na pesa, achana na nini, wewe hujui.
Hiyo ndo ujui yani. Ndo unamchagua tu.
Wewe yani yule ambaye unahisi bondi yenu ingeenda ungefanya naye kazi kati ya Mondi, Kiba na Harmonize.
Chemistry.
Yaani hapo ndio nakutafutia ajira sasa hivi.
Diamond itapendeza zaidi.
Au sio?
Yeah.
Sawa bwana, kakusikia bwana.
Kwa sababu kikubwa ambacho mimi unajua mimi napenda sana kusafiri.
Ah, okay.
Mm.
Napenda sana kusafiri.
Kwani wengine hawasafiri hao?
Wengine wanasafiri,
Ah.
Eh.
Lakini sio nyingi.
sikatai kama wengine wanasafiri, lakini sio nyingi zile ambazo
Eh.
Sasa je.
Ah, wewe unataka safari nyingi.
nataka safari nyingi na mimi nione dunia jamani.
Ah, okay. Haina noma DJ Cavani. Big time bwana, tumefurahi kwa time yako.
Yeah.
Kwa kuja kwako, msalimie shemeji yetu, mwambie Chimzaza anakupai sana.
Mhm.
Haina noma.
Pamoja sana mzazi.
Asante sana kwa time yenu.
Okay.
Ah, yeah.
Bwana alikuwa ni DJ Cavani.